Mjane huyo Jael Chebet, mama wa watoto wawili, anasimulia masaibu yaliyoanza kumkumba baada ya kifo cha mmewe.
After mzee yake nikanyang'anywa vitu yote. Tarehe 6 walikuja kubomoa mali na kamua na mahali pa kuoshea na kuninyang'anya miti na kila kitu.
Anadai familia ya upande wa marehemu mmewe ilishiriki kikao na kumpa ilani ya juma moja kuondoka katika boma hilo huku wakitwaa mali zake zote.
Wanitaki, wanataka kunifukuza. Walinipea deadline nitoke tarehe 7. So naomba serikali wanisaidie, sina amani kabisa, hata naona security yangu sitatoboa.
Madai yake yalipingwa na John Mulwo ambaye ni msemaji wa jamii hiyo.
Shemeji yangu amekuwa akikaa hapa, tukikaa kama familia. Tulipokaa chini tulikuta ya kwamba ameanza kuuza vitu pole pole. Tulikuta ng'ombe moja, aliuza ng'ombe na ikapita msituni, akauza kondoo na ikapita msituni. Juzi tumeenda kuleta ng'ombe ambayo alikuwa ameweka mahali.
Mulwo anasema utata uliopo utatatuliwa na familia za pande zote mbili.
Ambia yeye by tarehe 7 uende utafute wajomba tukuje tuongee kama familia ya huko na huko. Hatujaambie tunakufukuza, enda lete familia.
Kioja sawa na hiki kilishuhudiwa katika kijiji cha Kapsirwa, eneo bunge la Ainabkoi, mjane mwingine kwa jina Agnes Maiyo akitoa madai ya kuhangaishwa.
Na hata mgeni akifika hakuna mahali pa kupitia, ni kujisqueeze tu hapa kama vile mnaona.
Ama bomoa.
Wamefunga kabisa.
Mashirika ya kijamii yametaka maafisa wa serikali kuangazia visa hivi vingi vya wajane kufurushwa na haki zao kukiukwa.
Statements ameandika, so we are expecting police wa act na wakamate the culprits kwa sababu hii ni wizi wa ng'ombe na kuhatarisha maisha ya mtu. Even today we were here, we were told to get out of this place because ni trespass. Hawataki mtu awe karibu na this widow. So we are appealing to the government to be serious on this issue of widows.
Calvin Chitwa, TV47, kaunti ya Uasin Gishu.